Siku utakapoona mambo yametegemezwa kwa wasiokuwa wenyewe, subiri kiyama. Ujue hicho ndio nini? Kiyama. Pale utakapoona tulomkusudia kuwa ndio dereva wa gari, tunamwona anaendesha ndege, anasema hicho ndio kiyama. Sio kiyama kile cha parapanda, kiyama cha vurugu. Maana unajua hapo vurugu zishaanza. Ukiona watu ambao sio mambo yao wanayafanya wao, ujue hapo vurugu zishaanza. Ndio fantadhiri saa. Kiyama hapa sio kile cha parapanda cha suri, kiyama cha fujo na vurugu. Anakuja hapa msikitini mtu ambaye siye imamu, hakusoma, lakini tunataka lazima atuswalishe, na akaingia hapa, fantadhiri saa, subiri vurugu. Ndio hizi mnazoona misikiti yote ngumi, hata katika sekta za mipira ngumi, huko katika siasa ngumi. Mtu mmoja aliniuliza, Walidi, mbona fujo zimezidi sana misikitini? Nilikuwa na majawabu mengi ya kumjibu, lakini nikamtizama nikamwona yule ni polisi, nikasema huyu ni mjibu kutokana na alivyo yeye. Tumsalie Mtume Muhammad. Na hivyo ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani ukimuuliza jambo yeye na sometime anakutizama wewe alafu anakujibu kwa namna ulivyo. Hata yule siku alimwambia ya Rasulullah ausini, akamwambia la taghlab, ausini la faraddada miraran. Mtume anambia la taghlab. Alikuja ya Rasulullah niusie, akamwambia usikasirike. Unajua kwa nini? Alimtizama na akamjua yule mtu ni jitu la kukasirika kasirika kila wakati, kitu kidogo hata ukimkwaa wewe mjinga nini. Wapo watu wa hivyo. Kuna mtu wakati wote tempa juu. Nimemwona siku hiyo mtu katoka na jiwe nje anaingia ndani. Nini? Sasa naenda kuua mbu, ananipitia pitia. Ndio kwa jiwe. La taghdab. Msalim Mtume Muhammad. Tumeelewa na? Wapo mijitu ambayo usinichezee mimi. Huyu anaambiwa wasia wake mkubwa la asiambiwe itakila we la taghdab. Sasa yule mtu kaniuliza mimi, Walidi, mbona misikitini sasa hivi fujo? Nilipomtizama nikamtizama yule ni polisi tena mstaafu. Nikaambia maana yake hizi fujo, wewe hapo si askari? Ehe, ndio mimi askari. Sisi tumejenga msikiti wetu Chamanzi kwa mfano. Kisha kwa kukujua wewe uliwahi kuwa askari mwandamizi, tunakuingiza katika bodi ya wadhamini. Katika bodi tunakujua hujui kuswalisha, tunakujua hujui kupiga fatha mtu na wewe, tunakujua hujui hata kupiga dua wewe, sisi tunakujua hujui chochote, lakini kwa ule upolisi wako tunaupa usharafu msikiti wetu sisi, ijulikane katika moja ya watu wa board of trustee wa msikiti wetu ni polisi fulani, ni Muislamu. Sasa wewe ukiingia unajisahau kama sisi tumekupa takrima kwa sababu ya upolisi wako, unataka zile saluti ulizokuwa ukipigiwa kule upigiwe msikitini, tena mtu wa kwanza akupigia imamu. Huo ndo mwanzo wa fujo. Idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri saa. Si inaeleweka navyozitumia hizi hadithi kwenu? Naeleweka? Hivyo ndo namna ya kumsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri saa. Ni wale polisi wanaokuja msikitini, washajijua huku ni msikitini, wao wanafikiri wako Baraka Lindoni, wanataka nyie wote mkiingia mumpigie saluti, ugomvi unaanza. Wewe ukiingia kumsikitini ijue nafasi yako ni kusema amin baada ya ghairul maghdubi wala dhalin ya imam. Tutakutaka kwenye vikao, hufai kuswalisha, hufai kutia fatha, hata kukimu mtu wewe. Ikifika wakati wa adhana muite adhana. Sasa hii ihamishe katika maisha. Leo utakapomuona mtu anavaa juba na kilemba na kusema qala Allahu Ta'ala, kisha anakuja anazungumzia habari ya ilani ya vyama msikitini, huyu anakosea. Hiyo ni fujo kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri saa. Ninachotaka kukisema, sisi watu wa dini, viongozi wa dini, tuache siasa ifanyike siasa. Kazi yetu sisi ni kuwanasihi, na hata hapo tunapotaka kuongea na serikali tusiiamrishe, tuipe nasaha na tuishauri.
Usitokee ukasema fanya hivi serikali mara moja, mimi mtu wa dini, unaharibu. Kwa sababu gani? Serikali zetu hizi, mfano ninasema wazi, nchi yetu ya Tanzania, kipindi hichi tunakwenda katika uchaguzi, lazima tuseme haya. Tunaona mambo yanaharibika wazi wazi, mambo yanaharibika. Tuwashauri wanasiasa wafanye siasa zao kwa utaratibu wa busara na amani. Lazima ikipatikana amani, wakachaguana au tukawachagua, wakipata nafasi waje kutuhusia hiyo haki na sisi tuendelee kuwahusia haki. Lakini sisi hatutakiwi kuwaamrisha walifanya hivi, mahakama ifanye hivi, bunge lifanye hivi. Tuliwachagua si wenyewe. Na mtu akishakaa katika nafasi ile ndio kiongozi. Unapata dhambi wewe kutomtii kiongozi katika kile yasiyokuwa maasi ya Mungu. Atiu Allah wa atiu rasul wa ulil amri minkum, mtiini Mungu, mtiini mtume na watiini viongozi katika yasiyokuwa maasi. Kumtii kiongozi katika yasiyokuwa maasi ni wajibu kwa aya hii. Ukimkhalifu unapata dhambi kwa mujibu wa aya hii. Anakuja kiongozi wako anakwambia, jamani, hapa tunatakiwa sisi mtaa wetu huu wa Chamazi tufagieni. Fagia mzee. Ukiacha kufagia umepata dhambi, Mungu anakuandikia dhambi kabla yeye hajakukamata kukupeleka mahakamani. Ndio Uislamu unavyosema hivyo.